Sasa mtazamaji wa Umela Media, popote pale ambapo upo duniani, mara baada ya kwamba sakata la Feisal Salum na Young Africans limezidi kuchukua kasi na Feisal kutangaza wazi kwamba umefika wakati Watanzania wamchangie fedha ambazo zitamwezesha kwenda kuishtaki Yanga kwenye mahakama ya kimichezo Afrika kwa maana ya CAS ili apate haki yake ya kuvunja mkataba na timu hiyo mara baada ya jitihada zake upande wa TFF kugonga mwamba. Sasa maneno yamekuwa ni mengi, kila mmoja akitoa maoni yake kuhusiana na Feisal, lakini upande wa Haji Manara, huyu ashawahi kuwa msemaji wa Young Africans, lakini vile vile msemaji wa Simba Sports Club. Yeye binafsi anaamini kwamba Feisal Salum ni mhujumu wa Young Africans kwa sababu amekuwa kila akiona mechi ikikaribia anaanza kuleta mambo mapya. Hiyo ni kwa mujibu wake yeye mwenyewe. Sasa kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe mrefu kabisa ambao ningependa kwanza nikusomee mtazamaji wa Umela Media ujue Haji Manara yeye anasemaje kuhusiana na ishu hii ya Feisal Salum. Yeye anasema kwamba ni aibu kubwa kwa nchi na ni fadhaa na kulikosea taifa hili. Kwa mara nyingine tena Feisal Salum anashiriki kuihujumu Yanga waziwazi bila uhaya. Tupo karibu kabisa na fainali kubwa mbele yetu. Rais wa nchi yupo bize na mara kwa mara kuhamasisha Watanzania. Bunge kupitia waziri mkuu anahamasisha wakuu wa mikoa, ndio kama mnavyosikia. Kisha anatokea binadamu anayepotoshwa na watu wale wale kila tunapokaribia mechi kubwa kutuletea mjadala wa jambo lake binafsi lisilokuwa na chembe ya maslahi ya taifa, kutuletea chokochoko. Hivi hii sio hujuma ya kusudi kwetu na kwa nchi? Mawakili wake, mameneja wake na hata radio zinazopush ajenda yake kipindi hiki, tukisema wanahujumu kusudi tutakuwa tunakosea. Kwanza anachangisha nini wakati majuzi tu kaleta milioni 100 ya kuvunja mkataba? Kwa nini asichukue ile Vitz ya dalali wake akauza ili aende kasi? Anasema Feisal unaendelea kutengeneza ufa ndani ya mioyo ya wengi. Yanga hii unayotafuta huruma mitandaoni ndiyo iliyokulea na kukupa jina unalosafiri nalo hivi sasa. Yanga hii haitapoteza game kisha hizi takataka zako kisa hizi takataka zako ever. Mbaya zaidi mchambuzi akatumia neno kali sana, ila anasema mbaya zaidi mchambuzi mpumbavu yule toka radio ile ile yupo front kuendelea kupotosha taifa linalosulubiwa kwa sababu yako Fei. Nchi ipo katika vita ya ubingwa, wewe unashiriki vita yako ya huruma za kinafiki. Unasema eti mama yako alitukanwa, yeye na Yanga nani kamtusi mwenzie? Kutuambia ulikuwa unakula ugali na sukari sio matusi na dhihaka kwetu. Ni kweli mara nyingi umekuwa unatufanyia hivi kila tunapokaribia mechi kubwa, lakini kwa mechi hii nathubutu kumwambia wazi wazi, wewe ni mhujumu unayetumika bila kujijua. Wewe ni msaliti, wewe sio muungwana hata chembe. Unayehujumu Yanga na unawahujumu wachezaji wenzio mlioishi nao. Why usisubiri mechi ishe? Why iwe leo? Na kwa nini kila mechi yetu kubwa unarudia drama zako? Tushinde tushindwe, hupati hata medali moja. Mjinga sana wewe mtoto, unafanya hivyo kwa maslahi gani? Yanga imekukosea nini cha ziada hadi uwe unatufanyia hivyo na hivyo? Ashekufe wakobu za sumu na nywele za Haya bana, Manara na maneno yake hatari kwa kweli. Haya, mi kazi yangu kusoma bwana. Bila maneno mengine itakuwa simalizie. Anasema umetafuta Umetutafuta mara nyingi, lakini hii ni too much. Hujali kabisa kuhusu heshima ya nchi yako, kisha eti unataja timu za taifa zipi hizo wakati wewe unahujumu maslahi ya taifa kusudi. Mara baada ya ujumbe huo nimeona comments mbalimbali ambazo binafsi huwa napenda sana uwanda wa comments. Mmoja anaitwa Bojos underscore anasema HAJI MANARA, tunaandaa operation ya unfollow Feisal kuanzia sasa. Akawa amerudia tena na kusema kwamba basi basi baba, hatuwezi toka nje ya mchezo, hizo ni mind game tu. Wasiopenda Yanga wanamtumia kijana vibaya na yeye anajaa kijinga. Wasiotaka Yanga ishinde wanamtumia kijana na yeye alivyo mjinga anaposti ujinga wake. Ubinafsi ama hujumu time na nchi. Lakini mwingine anaitwa Masanza JR anasema yani mambo mengine yote yasimame yasiendelee kwa sababu Yanga inacheza fainali, au sijaelewa. Lakini mwingine anaitwa ni Bob underscore Chacha underscore Wangwe anasema nadhani hii jambo wewe ndio unalikuza. Kijana anadai haki yake ambayo haina uhusiano wowote na ratiba za mechi zenu. Halafu Yanga sio taifa kaka, na hata kama ni taifa la Tanzania lingekuwa linacheza fainali lazima mambo mengine yaendelee. Wa mwisho acha nimsome, anaitwa MC Wilhard anasema swali ni mara zote amefanikiwa au ni kushindwa tu kama kawaida? Jibu lituongoze fainali. Akaweka emoji bendera ya Tanzania. Yote kwa yote ni kwamba wewe una mtazamo gani kuhusiana na sakata hili la Feisal na Young Africans? Unaweza kunipa maoni yako kwenye eneo la kutolea maoni, alafu mambo yatakuwa vizuri. Na nikwambie tu kwamba fainali anayozungumzia ni HAJI MANARA, ni kuhusiana na Young Africans ambao wanakwenda kucheza na